Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa popote ulipo, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo Bwana wa mabwana, na kukaribisha popote ulipo katika chaneli yako ipendayo ya Ex Imam Online TV, Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Mie wako Ibn Said. Hebu tuweze kupata ombi. Utupendaye mfalme wa falme, katika jina safi la Yesu Kristo mwanao pekee, napotoa fundisho hili la kubainisha kati ya Muhammadi na Allah nani mkubwa, nitumie kama chombo. Mfalme, naomba nipe hekima, kiburi niondolee, na aya nitakazozitumia naomba zifahamike, katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba, amen. Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba. Nina hakika kwamba Mungu amekulinda, kando na kwamba zipo changamoto tele kabisa, lakini andiko linasema furahini katika Bwana, furahini siku zote katika Bwana. Ipo mizigo, lakini tukifurahi katika Bwana ataweza kuitoa. Naomba nikijaliwa nitaweza kuendelea na fundisho la historia ya Mtume Muhammad pengine kesho nikijaliwa. Mama, mnavyojua mambo ni mengi, hususan mambo ya MB. Lakini kwa sasa nimeona nitundike somo ambalo walijua, lakini nikukumbushe kichwa cha somo kama ulivyoona, ulivyosikia, kati ya Muhammad ibn Abdullah na Allah subhana jalla sha'nuhu, mani akbar, nani mkubwa? Huenda matamshi hayo hayata saundi vizuri kwa Waislamu, lakini watakapotulia wasikilize hoja nitakazozitoa, huenda wakaanza kuguna. Sasa mimi nachosema, usisage meno, visikilize vitabu. Na kama ilivyo ada, kabla sijaingia katika fundisho husika, naomba nivitaje baadhi ya vitabu ambavyo nitavinukunukuu. Kitabu cha kwanza ambacho ni hiki ambacho kinaitwa Ashifa bitaarifu huquqi Mustafa al-Imam al-Muhaqqiq al-Qadhi Iyadh bin Musa. Kitabu hiki nikisema nikitafsiri nukta ukurasa baada ya mwingine, mimi na hakika patazuka ya kuzuka makubwa, maana mpaka hata Waislamu wenyewe wengi hawajui yaliyomo ndani. Mwongozo mkubwa utakuwa ni huu wa Biblia, ndo mwongozo mkubwa, mwongozo mkubwa kitabu hiki. Pia nitachungulia, usijali, imezeeka zeeka, lakini yaliyomo ndani nitayanukuu. Hii ni Barwan Al-Muntakhab, hii ni Barwan, nitanukuu. Vile vile nitaichungulia tafsiri hii. Hii ni tafsiri ya Kiswahili, mnazijua hizi zote, mnazo. Hii ni tafsiri ya Kiswahili, chani sijui kama unaona vizuri, naikaribisha waijua tafsiri hii, Qur'ani tukufu na tafsiri ya maana yake kwenye lugha ya Kiswahili. Nitaichungulia. Imeandikwa hapa, mtumishi wa msikiti wa misikiti miwili mitakatifu Mfalme Abdullah ibn Abdul Aziz Al Saudi, mfalme wa Saudi Arabia, ametoa amri ya kuchapishwa msahafu huu mtukufu na kutafsiriwa maana yake. Kwa hivyo ni ya sunni hii. Nitachungulia yaliyomo, kisha pia nichungulie katika Al-Faris tuliyozoea hii hapa. Then nimeona si vibaya vile kuchungulia Hii cover ilitoka, lakini nitachungulia kibili katika Ahmadia. Hii ni tafsiri ya Ahmadia, na yote hiyo ukichungulia humo ndani ni aya moja. Aya ni moja, lakini nataka ama naomba, napenda kulinganisha hiyo aya moja katika tafsiri hii, tafsiri hii, tafsiri hii, na aya ambaye itatuongoza hiyo moja. Kabla sijaingia hapa kwa hiki kitabu, naomba kwa unyenyekevu unifuatilie somo hili. Walijua walimu washalifundisha, manake jambo hili limeleta tatizo kidogo katika ulimwengu wa kisasa na ulimwengu uliopita. Ukimtaja Muhammad, Muislamu hata hana time ya kusubiri wanataja Muhammad yupi, maadamu wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo ukataja Muhammad, akili zake zimekimbia, ama anataja mtume. Lakini Muislamu hata mvuta bangi akisema Muhammad, sema tu si ndo maana yake. Akisema Muhammad haitaleta haita sound vibaya. Maanake kwamba ukisema Allah si Mungu, hilo halina thaqila, halina uzito vile. Lakini ukasema Muhammad si mtume. Qur'ani sura ya 15 aya yake ya 72. Qur'ani sura ya 15 aya yake ya 72. Inasomeka hivi kwa Kiarabu. Sikiliza vizuri. La amuruka, imesema na lam yenye fataha, la amuruka innahum lafi sakratihim ya'mahuna, ya'mahuna. Fupi hivyo, haina urefu. Nairudia pole pole pengine. La amuruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, ya'mahun. Fupi sana, lakini imebeba mambo ambayo kama hatutachambua hayo maandiko, wa Kristo wapendwa, huenda watu wakatoka katika zizi la Bwana Yesu, mnadhani wanakokwenda ndo kwenye nuru kama vile inavyotangazwa. Mtu akitoka katika Ukristo ama dini yoyote ile akasilimu, takbira zinapigwa, akaambiwa wallahi ameona nuru, ametoka katika giza. Hayo makosa si ya Waislamu kabisa, makosa ni yetu sisi, tumejitia hamnayo. Mambo mengi yaliyobaki katika makanisa ni sarakasi, lakini kufundisha watu waweze kujua vitu gani vilivyofichamana humo ndani, huo muda hamna. Umeisikia hiyo aya? Na hapa sikiliza hii aya, waijua. Aya inasema hivi: na hapa kwa umri wako, hakika wao walikuwa katika ulevi wao wa maovu, katika mabano wanahangaika ovyo. Farsi ametafsiri, na hapa kwa umri wako, hakika wao walikuwa katika ulevi wao wa maovu wanahangaika. Anayeapa hapa kwa umri, lazima nikuweke haraka kwanza kabla sijaendelea, ili usipoteze network. Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu wanaamini maneno ya Qur'ani ya Allah jalla wa ala. Aya hii ni maneno ya Allah kwa imani yao. Anayeapa hapa ni Allah. Anaapa kwa umri wa nani? Wa Muhammadi. Allah anaapa kwa umri wa Muhammadi. Kwa lugha nyingine, Kiswahili chingine, Allah anaapa kwa miaka ya Muhammadi. Tafsiri ya Al-Farisi. Aya, rudi hapa. Nitangulize ipi? Tangulize ya baruani. Takuwa bora zaidi. Baruani ndio maana kidogo na uzito. Acha nikukague nikusome. 15. Aha. Naomba tufatane sasa ndio jue ukimgusa Muhammad ujue kwani unagusa nani. 15 aya yake ya 72. Tafsiri njoo nikusoma haraka maana watu muda unakwenda haraka. Watu wanataka kulala huko waliko. Kama kwenu ni usiku, kama kwenu ni mchana, kama Inasema 15. Maana kubwa hii. Ehe, imeipata bwana hii. Inasema, na apa kwa umri wako, hakika hao walikuwa katika ulevi wao wakihangaika ovyo. Na apa kwa umri wako. Allah anaapa kwa umri wa Muhammad. Baruani shamaliza nayo. Sasa nachukua hii kidogo hii ambayo nimekwambia. Sikiza tafsiri ya hii aya hiyo moja. Muumba anaapa, naanza hivyo. Muumba anaapa kwa anayemtaka na kwa anachokitaka. Ama muumbwa haifai kwake kuapa isipokuwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na ameapa Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa uhai wa Muhammad, rehma ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie, kwa kumtukuza kwa watu, kwamba watu wa Luti wako kwenye sahau kali, wala wanashaka na wako kwenye ushindani. Umesikia tafsiri? Haya. Ahmadia utakupata tu, ingawa wewe pia unatoka huko kwenda magharibi. Nimalizane na tafsiri zote ndio sasa niende katika hadithi, ufafanuzi wa maulama, kisha tulinganishe na kitabu chenye uhai Biblia. 70 hapa kwa Ahmadia itakuwa ni aya ya 73. Aya 73. Sikiliza, kwa kiapo cha maisha yako, hakika wao katika ulevi wao wanahangaika ovyo. Tafsiri malizana nazo. Anasema ittafaqu ahla tafsiri, na tafsiri kutoka hicho kitabu, wamekongamana, wamekubaliana wenye watu wa tafsiri, wenye kutafsiri Qur'ani yani. Hadha annaqu qasam min Allah jalla jalaluhu bimuddati hayati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika hiki kiapo ni kiapo kwa ajili ya Muhammadi kwa muda wa uhai wake. Kwa hivyo Allah, maulama wamethibitisha Allah anaapa kwa umri wa Muhammadi. Allah anaapa kwa maisha ya Muhammadi. Nitakusema hapa ma qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ma khalaqa Allahu ta'ala, hakuumba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wama dharaa wama baraa nafsan akrama alayhi min Muhammadin wama sami'tu Allahu ta'ala aqsam bihayati ahadu ghayruhu. Anasema Allah hakuumba chochote wala hakuotesha chochote wala hakukarimu nafsi yoyote isipokuwa Muhammadi. Kiapo alichoapa katika Muhammadi. Allah hakuapa kwa chochote isipokuwa kiapo hiki ni kwa Muhammadi. Kwa nini? Nasema li'annahu, kwa sababu huyo Muhammadi akram libariya, yeye ndio kiumbe bora ndio kiumbe kizuri Muhammad. Indahu, mbele yake hakuna kiumbe chengine baria, kiumbe kizuri, kiumbe maridadi, kiumbe safi kama Muhammad. Kwa hivyo Allah subhana jalla sha'nuhu anaapa kwa umri wa Muhammad. Jambo hili huenda likaonekana halina uzito masikioni mwa baadhi ya watu, lakini lina mushkil. Na ukitaka kujua lina matatizo makubwa, wacha sasa nikupakulie kidogo katika kitabu cha Biblia, aya ambayo wanaijua. Safiri na mimi katika Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 6. Allah anaapa kwa umri wa Muhammad, na Allah ndiye mkubwa kuliko Muhammad. Waebrania, njoni kusome bila tashwishi. Sura ile ni ya 6 Aya yake tusome ya 13 tu mara moja. 6:13 Waebrania. Kwa maana Mungu Jehova alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe. Jehova alipompa Ibrahimu ahadi, hakukuwa na mkubwa, hakukuwa na mkubwa kuliko Jehova mwenyewe. Naam, alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe, wala kumwapa. Aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki. Mungu wetu sisi hana mkubwa anaweza akaapa kwake. Mungu wetu Jehova hana kiumba anaweza akaapa kwacho, maana yeye ndiye mkubwa. Waebrania anasema alipokuwa hana chengine ila kuapa kwa utukufu wake, kuapa kwa fahari yake. Sikiza hiyo nukta, fahari yake, kwa utukufu wake, akajapia mwenyewe. Hangeapa kwa kiumbe chochote, na si kwamba viumbe havikuwepo. Ibrahimu baba wa imani, Mungu hangeona aibu kuapa kwake, kwa sababu tukubaliane, Ibrahimu ndio baba wa imani. Wapo wengi wakubwa ambao hata Muhammad wanavyompenyeza hayumo, Mungu angeapa kwao. Wakumbuka kitabu cha Danieli, anashuka Mikaeli anamwambia, Mikaeli kama sijakosea, anamwambia Danieli, maombi yako yashasikikwa. Nukta nayotafuta kwamba mimi, akashuka mmoja wa wakuu, mimi ni mmoja wa wakuu wa wale wasimamao mbele. Maanake kuna mkuu, lakini Mungu hakuapa kwake. Leo Qur'ani, maneno ya Allah, Allah subhana jalla sha'nu anaapa kwa Muhammad. Man huwa Muhammad wa man huwa Allah? Kisha nyinyi wa Kristo mkifikiri sisi tunakwenda kuchambua vitu hivi, tuna furaha, tunajua kwamba hivi tusipovisoma watu wanapotelea huko, wacha tuvitoe wapotee kwa kupenda kwao. Ayo maneno haya ya Waebrania 6:13 anayanukuu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya yake ya 16, kama sijakosea. Akasema Mungu, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Anaapa mimi naapa Mungu kwa nafsi yangu. Hakuna, akaangalia, hamna. Si kwamba Mungu alitafuta, alikuwa anajua hakuna cha kuapia. Anaapa kwa nafsi yake. Unakumbuka Yesu Kristo anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya yake ya 30 ya 33. Sikiliza, 3 ya 5, the book of Matthew chapter 5 verse 33. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. 34. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pakuwekea miguu yake, kwa miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Miaka 600 na kitu Yesu ashatufundisha akatufafanulia nini maana ya kiapo. Allah anakuja anasema no, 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 mimi nitaapa hata kwa umri wa Muhammad. Sasa wewe unasema tusiape kwa Yerusalemu, tusiape kwa nini? Tusiape kwa nini? Ana Allah, mimi Allah nitaapa kwa umri wa Muhammad huyo. Yerusalemu ni tukufu, tusiape kwayo.
Mbingu, ardhi, tusiape kwa vitu kama hivyo. Leo tunaambiwa Muhammad huwa khairul bariya, na andiko hili linasema Allah hakuapia mtu yeyote, hakuapa kwa chochote kwa Muhammad. Allah ni mkubwa kuliko Muhammad, lakini anaapa kwa Muhammad. Kuna mtu anaweza akasema, Ismaili hujui Biblia bwana, hujui Biblia. Kwa nini? Hata Mungu wenu anaapa. Napajua hapa. Acha niangalie masaa, pengine nakupoteza muda wako. Napajua hapa tasema, lakini zingatia neno hili, usijaribu kulichukulia kimzaha. Mbona Allah anaapa kwa Muhammad? Hebu tuchungulie kitabu cha Amos. Najua mtu anaweza akajificha hapo kwa kukosa kuelewa lugha ya Biblia. Tusafiri taratibu katika kitabu cha Amosi. Huyo ni Hosea, huyo ni Danieli. Amosi, fungua na mimi Amosi 8:7. Walimu wa Kiislamu baadhi yao hupenda hujificha hapa. 7, 8, 7 inasema, sikiliza maneno hayo na nukta. Jehova hawezi akajigonga gonga. Inasema Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo, hakika sitaisahau kamwe kazi zao hata mojawapo. Ukisoma andiko hili, kama huna roho wa kukufundisha maneno ya Biblia, unaweza ukayalinganisha maneno hayo na Qur'ani 15:72 ukasema pale Allah anaapa kwa umri wa Muhammadi na hapa Jehova anaapa kwa fahari ya Yakobo. Sikiliza nukta na herufi. Naapa kwa fahari ya Yakobo, naapa kwa umri wako, naapa kwa umri wako, naapa kwa fahari ya. Si inaeleweka? Hapa lazima nikulinganishie pasikusumbue. 15, maana mimi si mwalimu, mimi ni mwanafunzi tu. Inasema naapa kwa umri wako. Sikiza nukta hiyo. Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo. Naapa kwa umri wako, naapa kwa umri wako. Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo. Nini maana yake? Je, Mungu anaapa pia kwa Yakobo? Hakuna kitu kama hicho. Kwanza ingekuwa nasema hivyo ningegusa huko. Hakuna. Na ukisikia Muislamu akisema hivyo hajui Biblia. Nini manake? Mungu hajaapa kwa Yakobo kabisa. Mungu anaapa kwa fahari ya Yakobo. Hiyo fahari ya Yakobo ni ipi? Safiri na mimi katika Zaburi ya 68, Zaburi 68 aya yake ya 34. 68 aya yake ya 34. Inasema 68 aya yake ya 34. Sikiliza nukta. Muhesabieni Mungu nguvu, enzi yake, enzi yake. Samahani. I juu ya Israeli, enzi yake i juu ya Israeli, ambaye Israeli nani? Yakobo. Na nguvu zake zi mawinguni, utukufu wake, enzi yake i juu ya Israeli. Hii enzi, utukufu ndiyo fahari. Manake utukufu wa Mungu ambao uko juu ya Israeli, manake nafsi yake, utukufu wake ambao kaufunika nao Ibora Israeli, ndio anaapa kwake. Kwa lugha nyingine, vile vile tunarudi pale pale, Mungu anaapa kwa nafsi yake.
Ukifikiria nafsi usije ukaona ni hii, maanake kwa utukufu wake, kwa nguvu zake. Kwa hivyo Mungu anaposema naapa kwa fahari ya Yakobo, si kwamba naapa kwa Yakobo. Ndio nikwambia, sikiza, kwa fahari ya, naapa kwamba ni utukufu ulioko juu ya nani? Ya Yakobo. Ndio Mungu anaapa. Huo utukufu ni upi? Ni yeye Mungu mwenyewe. Nikusafirisha kidogo Nahumu, kitabu cha Nahumu ni kitabu kigumu kukipata, lakini tutakipata. Kisha ndio ujue kwa nini ukimtaja Muhammad jino litang'oka. Kuna siri. Kwani ndio si ndio hivyo bwana? Bwana, hicho kitabu hapa nimefika kwa Yoeli, Hosea, Amos. Sasa nikitoka kwa Amos nitakipata dunia gani? Nitakipata tu. Nimefika Mika. Mika, Habakuki. Ukitoka Habakuki tu unakipata. Habakuki, wacha niangalie. Nahumu, Nahumu. Nafafanua neno fahari ya Yakobo. Usije ukadanganywa kwamba Mungu anaapa kwa Yakobo. Ama kwa fahari tuishajua. Na kuongezea Nahum sura ya 2 aya yake ya 2. Kwa maana Bwana atairudisha fahari ya Yakobo. Ukiona watu wanachezea hii Biblia hawana makosa. Hawana makosa. Makosa ni sisi. Makosa ni sisi. Yaliyobaki makanisani ni ukatuni, baadhi ya makanisa. Na hilo jamani, tusiogope kuzungumza. Mwaonaje tungekuwa tunafundishana maneno ya Biblia, namna ya kuwafikia watu, na kuhakikisheni hadui hangepata nafasi. Sikiliza aya. Kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli, maana watekao nyara wamewateka na kuyaharibu matawi ya mizabibu yao. Manake ule utukufu wa Mungu, nguvu za Mungu ambaye ni yeye mwenyewe, ulikuwa umetoka kwa Yakobo. Fahari ile ya Mungu ambaye ni yeye mwenyewe ndio fahari Mungu. Nafikiri umeelewa sasa. Mungu baada ya Israeli kufanya ya kufanya ukatoka ule. Sasa Mungu anasema utukufu wangu, fahari yangu nairudisha kwa Yakobo. Mungu anaposema naapa kwa fahari ya Yakobo, sasa pindua akili haraka, naapa kwa utukufu wangu mimi. Si kama naeleweka? Nafikiri nimeeleweka. Watu wa Mungu wana Roho Mtakatifu. Hata kama kuna Muislamu ananitazama hapa, kama yupo. Mimi nakuomba. Vitisho najua vipo. Ukionekana kwamba unataka kumkiri Yesu Kristo, hakika utapata vitisho. Lakini usiokoke, usimkubali Kristo kwa ajili yangu. Sikiliza vitabu ninavyonukuu. Kama kuna kitu nimeongeza, kama kuna kitu nimepunguza, basi wachana na Yesu Kristo aliye hai. Lakini kama unaona ni vitabu vinasema, njoo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amesema njooni nyote wasumbukao na kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Hakuna awezaye kupumzisha mzigo isipokuwa ni Yesu Kristo aliye hai. Nadhani hapo umetazama vizuri na kunisikiza kwa hizi tafsiri. Ahmadiyya wanajaribu kuhepa kidogo kwamba tukienda direct kwa katika umri, inabaki pale pale. Allah anaapa kwa Muhammad. Hapo ndipo kama una akili salimika. Na somo hili walimu wamelitoa kwa urefu kuliko mimi. Jiulize, pana siri gani? Ndipo naona ndugu zangu, msidhani kwamba mimi Ismaili na walimu wengine tunatoa hayo maneno kwa furaha. Yesu aliposema wenye kuniamini ishara hizi zitaambatana nao, watu hawakujua. Acha nisome andiko. Leo nimeona nigusie Biblia, maana lo, Anasema Yesu Kristo aliye hai 16:15 kitabu cha Marko, akawaambia, nisome 16:16, aminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. 17, na ishara hizi zitafuatana nao waniaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Unaweza ukashtuka, sasa Ismaili, hiyo ayo umeileta ya nini? Nimeileta kwa sababu makusudi. Wakati mwingine unaposikia kwamba hata wakishika nyoka na kukanyaga nge, usije ukadhani ni wale nge wale na wale nyoka unaowajua wewe. Shetani alipokwenda kule Eden, akwenda kwa sura yake, alimtumia nyoka. Na tunajua kwa mujibu wa Biblia nyoka nani? Ni Ibilisi. Sasa tuchukulie huo muda na tafsiri ya haraka, tusiumize vichwa kwa sasa. Kwa hivyo tunapotoa hayo maneno, tumekanyaga nge, tumekanyaga nyoka, tunawindwa, tuna survive kwa sababu moja. Yesu amesema hatutadhurika mpaka kazi yake tutakapoimaliza. Mimi nachokuombeni, mkanda huu sitaki uwe mrefu sana wapendwa, tuchukue muda wetu kuvichambua vitabu. Vimeficha maneno, vimeficha maneno. Ndipo naona mtu asiyejijua yuaingia katika Uislamu. Nikisema hivyo wataumwa, anaanza kutamka ya kutamkwa. Sasa kwa bahati mbaya ashaingia, amekamata zile shahadatain. Kuingia ni maneno mawili, kutoka ni gharama. Nieleweka? Lakini kuingia katika Uislamu ni maneno mawili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Haya, toka sasa. Kutoka, man badala dinahu faqtuluhu. Sasa ukurasa unakuwa mrefu. Sasa ameingia bila kujua. Wakristo ndo wamefanya sijui, wakati mwingine mafundisho leo yamejaa kila sampuli, si au hatutaki kuwaonyesha watu kinachoendelea kule. Leo yapo makanisa hayana shughuli kabisa na kuwafikia Waislamu, lakini mipango mingine, shughuli nyingine. Sasa huyo mtu akisilimu, akifika kule, akitaka kurudi, wanamwambia we, tutakusomea dua, tutakusomea alibadili. Alibadili atakumaliza. Wewe usijaribu, tutakutandikia Yasin wal Qur'an Hakim. Wakimwona la yumba yumba, we. Hey, tutakusomea sura fulani. Sasa anakaa, kurudi hawezi, roho ishatoka, roho isharudi, lakini sasa kudhihirisha balaa. Tuzuie mambo mapema katika jina la Yesu Kristo. Tuna uwezo, tuna mamlaka. Shida yetu ni nini? Shida yetu tumekosa kushikamana. Jamani, ili jambo nitalirudia rudia ama nitarejea rejea na lisiwakere. Si kwamba mimi ni mtaalamu, mimi si mjuzi, mimi si mjuzi. Kile ninachofundisha ndicho Mungu amenijalia. Lakini hawa wajomba tumewapa sisi nguvu. Ndo naona ukiligusa la kwao, ayayaya, wanatukana wa dini yetu, serikali unaangalia watu, maandamano ya mii. Lakini sisi wakisema Mungu wetu alikuwa kahaba, wakinukuu Isaya, Mungu wetu alikuwa kahaba kazini na Tiro, akanyolewa kichwa, eti sisi tuwapige makofi, haleluya. One, hatutamba. Mimi binafsi siwezi kuandamana. Mwite Mungu kahaba, mwite na siandamani. Ukitaka nitaandamania hapa. Maandamano yangu yako hapa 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 hapa. Maana Yesu alimshinda shetani kwa kuandamana. Anamwendea, imeandikwa, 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 kisha Yesu akamsukumia andiko akamwacha. Sasa maandamano yetu yawe kwa kufundishana. Nina hakika umenielewa. Mungu akubariki. Tafakari neno hili. Mungu je, Allah Anaapa kwa Muhammad, na Muhammad ndiye mdogo kuliko Allah, na Muhammad anafaa, yani kwamba Allah anaapa kwa Muhammad na Allah ndiye mkubwa, Muhammad ni mdogo. Maandiko yanasema Muhammad ndicho kiumbe bora, kiumbe bora. Nikipata nafasi, Mungu akinijalia, nimeanza mkorando wa maisha ya Muhammad, historia yake, tuambatane huko huko, ikiwa nitakuwa hai, ikiwa nitakuwa hai kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Hebu tuweze kuomba. Mfalme tupendaye, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, utukufu ni wako, mamlaka ni yako, unaweza, una nguvu. Nimetoa aya hii si kwa ajili nipigiwe makofi, lakini nakuomba Mungu aliye hai utupatie ufahamu wa kuelewa zaidi, maana wewe Jehova wetu, wewe hauna kiumbe unaweza ukaapa kwacho, lakini hapa kwa wenzetu tumeyaona. Nazidi kutufunulia. Najua maadui zangu ni wengi, kila wakati napokea vitisho, kila wakati napokea vitisho vikubwa mno, lakini nakuomba Yesu uniruhusu nitoe kila ambacho wewe unajua ni muhimu nikitoe kabla sijalala. Jina lako litukuzwe. Ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Tukutane Mungu akipenda.